Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwenye nafasi zote mtandao ya kijamii. Esma bana uvumilivu umemshinda baada ya kuona mwanadada Aaliyah ameweza kurejea rasmi kwenye kipindi cha The Switch pale Wasafi. Unajua ni muda mrefu sana, lakini sasa watu wametafasiri kwamba huyu dada ambaye ni Esma ni Yuda, kwa sababu akionaga tu mwanamke ambaye alikuwa na date na Diamond tena karudi kwenye mikono yao huwa anamshabikia yeye. Kwa sasa hivi ule upendo tena si mara Zuchu mara nani utaisha. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba huyu mwanamke ana mtoto, japokuwa sina uhakika, ila iliwahi kuvuma hivyo kwamba ni mjamzito, lakini kulingana na maelezo ya Mange Kimambi inasemekana ile mimba iliharibika. Ile mimba iliharibika kwa sababu ya msongo wa mawazo, matokeo ambayo alikuwa anapigwa na Zuchu. Kwa hiyo dada akajikuta mimba imeporomoka. Ni mwanamke ambaye alikuwa anadate na Diamond, lakini walikuja kutengana kwa sababu Zuchu alikuja kwa kasi kweli kweli, na Zuchu akasema kwamba siwezi kukubali mwanaume ni share na mtu. Sasa karejea tena na Esma anaonyesha upendo wa hali ya juu kwa wifi yake huyu. Sasa wanamwambia Yuda bana, siku zote waga tunakujua, Diamond akipata mwanamke mwingine basi wewe unakulaliaga kwenye upande ule wa pili. Tunakufahamu na tabia zako za kubadilika badilika kama kinyonga. Amekuja kuposti video ambayo Aaliyah akifanya intro au akionyeshwa kwamba anarejea tena kwa mara nyingine, na Esma kaja akaandika ujumbe anasema kwamba oh, the queen is back. Sema umekuja kipindi kibaya cha maandamano ya maduka, na kwa majirani zetu Kenya tuna mtoto huko kuna moto huko hakuingiliki. Asante sana kwa kurudi. Unajua nini? Nimefurahi mashabiki zako tulikumisi sana. Tulimisi sauti yako, mambo ya red carpet unauaga sana. Aaliyah, karibu tena. Huyu hapa Juma Lokole anasema kwamba karibu sana, yani nimefurahi sana. Wasema huyu ndo Esma ninayemjua mimi. Huyo ndo Esma ninayemjua. Huyu akasema kwamba Kiyuda, Yuda wa taifa. Aaliyah akasema kwamba oh, nilikumisi zaidi. Huyu hapa Esma akamwambia kwamba urudi na refresh kale ka sauti kitu kaumbea. Anasema kwamba katika wanawake anapitia wakati mgumu wa moyo wake Tanzania ni Zuhura jamani. Sasa hivi mwenye nyumba naye karudi, sijui Zuchu atajificha wapi? Watu Mange tulijua kitambo sana. Basi kwamba sema wifi yako anarudi, roho yako imesunzika. Wasema Zuchu ajielewi, kataishiwa tu kupigwa show na kuachwa. Wasema kwamba wifi kama wifi kwa ubora wake arudi kwenye refresh, maana kile kijiti kina mchaga na Kaila ni kizito, hawafanyi vile inatakiwa. Wifi ni mnafiki kweli kweli. Yuda Iskarioti kwenye ubora wake. Wifi yake Esma huyo. Yaani hii familia ukiwa wifi yao au shemeji yao ujue hutoboi. Yaani ni wanafiki kweli kweli. Wasema sasa hali ya mwaka wa kufosi huu hakuna mtu wa mtu, sisi sote ni wa Mungu, maliza kila kitu. Da, kweli mchawi ni ndugu tu. Dada yetu amerudi huyu. Ni kwa kifupi ni kwamba amekuja kumchukua mume wake. Zuchu ana hali gani kwa sasa? Kuna watu kuficha makucha hawawezi. Walai nyama vitani, acha tuendelee kujipa moyo. Wewe unapenda kuvaa kupendeza, okay? Wasema kwamba chombo ya kaka yake imerudi, sasa tuone Zuchu itakuwaje. Naungana na wewe red carpet sasa imempata mwenyewe. Huyu hapa mwenyewe sasa jamani, shemeji kwenye bora wake. Shem kama shem, Zuchu alijua kukutikisa. Sasa hatimaye umerudi. Sasa tunaomba ufanye na wewe manjonjo, Zuchu aachike. Wale wa mabegi juu juu washaanza kukusanya mizigo. Mna bahati tulishaanza kuongea naye tumletee kwenye media ya dunia. Wasema ila jamani, Zuchu kama wifi tu kapata isee, hata kama wifi anakuaga mnafiki, ila huyu kazidi jamani, ni mnafiki kupitiliza. Yuda wa taifa. Wasema kwamba mje mnunue, okay. Wasema sema tu Simba hayupo, angekuwepo tungekesha, but no matter what, we mwanamke tunakupenda sana. Sema Diamond kamrudisha kula wali nyama vitani. Wasema kama wapi Zuhura, hali yako ikoje sasa hivi? Zuchu atakuwa anajua wanaangalia maslahi ya cheni majungu. Zuchu she is typing.
Kumeanza kuchangamka Insta sasa. Sasa Kenya kuingiliki, ulitaka kumpeleka wapi? Zuchu kuelekea kwenye ndoa na Diamond anakutana na misukosuko ya kila aina, pengine kupita ya Chioma. Aendelee kupambana, mwishowe atashinda. Nasema kwamba Yuda kama Yuda katika ubora wake, mnafiki hata tunakujua ulivyo. Umejaa unafiki sana wewe, yaani umejaa unafiki hadi sio poa. Nasema ndugu wa mme, mtafika mbinguni, umechoka sana. Nasema kama mapenzi haya Ali akarudi, Zuchu hali yake ikoje huko? Ukusikia uvumilivu hula mbivu ndo huu. Dada alijikalia zake kimya, fedha zake ndo hizi. Dada sema nini? Uzuri unaisha, nyie tutumieni muda vizuri. Mtu asiguse komenti yangu lakini basi kwamba kweli nimeamini Mange hana habari za uongo. Welcome back Mwaya. Zuchu usijali, muhimu bwana nakupenda, maana mawifi ni wanafiki siku zote, hawajawahi kuwa na upendo wa dhati kwa mawifi zao. Sasa mliokosea sana kumfuta huyo mtoto wenu, ndio tunapigania light zake. Anayeteseka ni Zuhura tu. Shikamoo Mange Kimambi. Wazi kwamba mimi nimefurahi refresh jamani, Aaliyah arudi, alikuwa vizuri mno. Ninyi hata kwenu hakuna maandamano cause trilioni 49.3 na sisi Kenya ni trilioni 3. Wazi kwamba bora jamani, maana tangu uondoke nikasema mimi na refresh bas, ila nimefurahi sana kwa kuwa umerejea. Ninakupenda sana dadangu. Esma akasema kipindi kibaya sijajua ana maana gani. Wasi kwamba wifi kama wifi, sisi tunaelewa ulichokiandika, japo ni mnafiki ila tunakuelewa hivyo hivyo. Mimi namkubali sana udada, ni bonge la presenter, tena amekuja kukimbiza kukinukisha. Karibu sana, rejea tena twende pamoja mpaka watu watajua hawajui. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau subscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.